Kutokea hapa Terminal 3 ni kuelekea Oktoba mosi, ambapo shirika la bima Zanzibar la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ZIC litakwenda kutekeleza sheria ama utaratibu mpya ambao umetolewa na serikali ambao unahusisha mtalii anapoingia nchini ni lazima awe na bima. Hii humkinga pale ambapo anapokutwa na majanga au chochote kile. Bima hiyo humsaidia kupata usimamizi wa matibabu, na tuliambiwa awali kwamba bima hiyo itakuwa pia na option ya kuchagua ni wapi ambapo atakapotaka kusimamiwa ama kutibiwa na bima hiyo. Leo hii uongozi wa shirika la serikali la ZIC, shirika la bima hapa Zanzibar, limetembelea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kwa ajili ya kujionea ni wapi ambapo wao watakapoanza kutekeleza sheria hii ama utaratibu huu mpya ambao umeanzishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hizi ni ripoti za TV Zanzibar. Mimi naitwa Setizday.
Kupitia Afisi ya Rais Fedha na Mipango tumeshafanya vikao na mabalozi wote waliokuwepo nje ya nchi, na kwa sasa taarifa hizi zinapatikana maeneo mengi sana duniani, lakini bado nguvu yetu kubwa sana ni tunaielekeza katika kuhakikisha taarifa hizi na namna gani ya mfumo unapatikana na mtu anaweza akafanya maombi yake yanafika maeneo yote hayo. Lakini pia tumekuwa na vikao na airlines ambazo zote zinakuja zinaleta wageni moja kwa moja katika visiwa vyetu vya Zanzibar, na tayari taarifa kupitia mamlaka ya uwanja wa ndege tayari taarifa zimeshawafikia, na taarifa kuu hasa katika utekelezaji wa swala hili ni ile advisory note, ukiachia ile sheria ambayo imesainiwa tarehe 1 Julai 2024 na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa Zanzibar. Kwa hiyo ni matumaini yetu na kwa kupitia hizi siku chache ambazo tumeachia mfumo kuanzia tarehe 1 mpaka kufikia leo tarehe 6, tayari tunaona mapokezi ya mfumo, tunaona maombi ambayo yamekwisha fanyika kwa kulipiwa, na kuna maombi ambayo yamefanyika yanasubiria malipo, na kuna maombi ambayo kidogo kwa uchache ambayo yamepata changamoto za katika ulipaji. Lakini kwa kwetu tunaona kabisa ni mwitikio ni mzuri, na sisi lengo letu si kuongeza foleni wala kuleta taharuki, na ndio maana tunahitaji mgeni achukue hii huduma akiwa hajafika au akiwa hata ana plan kuja Zanzibar. Na ndio maana sasa mtaona mfumo huu tumeweza kuuachia mapema kabla siku ya utekelezaji. Lengo hasa ni kuwaruhusu au kuwawezesha wageni hawa waweze sasa kutumia na kuapply kabla ya kufika hapa. Lakini pia tumekuwa tuna mazungumzo mazuri na tour operators ambao wako nje ya nchi pamoja na ambao wapo ndani ya nchi. Lakini pia kuna mwendelezo wa taarifa hizi na vikao kwa wenzetu pia ambao wako Tanzania bara, na tutakuwa na vikao kama hivi katika kuona namna gani taarifa hizi zinawafika mapema ikiwezekana na utekelezaji wake unakuwa kabla ya kufika ndani ya visiwa hivi vya Zanzibar.
Kimsingi kuna hili jambo la bima ya afya kwa wageni ambalo limekuwa linazungumzwa sana hapa Zanzibar, ambalo linatarajiwa kuanza rasmi tarehe 1 Oktoba kufanya kazi kwa wageni wote ambao tunatarajia tutawapokea katika kiwanja hichi. Sisi kama wadau wakubwa wa huduma za wageni hapa, kwa upande wetu tutatoa ushirikiano wa hali ya juu ili kuona jambo hilo kama lilivyokusudiwa linafanyika.